Nikawaambia Eliya alifanya miujiza mikubwa sana na maajabu makubwa sana Eliya alifanya. Eliya alichoma ng'ombe akachomeka mwenyewe. Eliya aliomba mbingu haikunyesha miaka mitatu na nusu. Eliya aliangamiza manabii wa Baali 450 na wengine 450. Eliya akaita mvua ikanyesha, lakini alipofika nyumbani kwake akiwa na uchovu, habari mbaya ikamkuta. Yezebeli akamwambia, enda mwambie Eliya, kesho masaa kama haya hakika nitakuua, utakuwa mmoja wa wale uliowaua. Eliya maana alikuwa na uchovu, badala ingie nyumbani alale, alianza kutembea tena kukimbia usiku huo. Akaenda Yezreeli, akamwacha mfanyikazi wake, akaenda mpaka akakuta mwendo wa siku nzima, akakuta mtu wa mretemu. Eliya akalala chini, akamwambia Bwana, sasa isukue roho yangu, niue sasa, nimechoka, maana mimi sio mwema kuliko baba zangu. Wacha nikuambie, unafikiria Mungu hakumuua? Mungu alianza kuandaa kifo chake pale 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 pale. Na Mungu wanga akianza kuandaa kifo chako, maana umeomba ukufe, anahakikisha kama hujazaa mtoto wa kuendeleza kizazi chako umezaa kwanza. Mungu ananga haraka, si uliomba ufe? Atahakikisha umezaa mtoto wa kwanza na hata wa pili hata wa tatu. Si uliomba ufe? Eliya akaanza kuandaliwa. Mungu akamwambia, enda mtie Hazaeli mafuta, enda mtie yeye mafuta ya mfalme. Hazaeli akuwe na awe kitu fulani pale, na Elisha awe kama nabii mahali pako. Mungu akawa ameandaa kumuua na kumchukua Eliya. Nataka nikwambie leo, yeyote ndani ya nyumba hii amewahi omba maombi, Mungu niue, nimekufa, nife leo, nichukue. Nataka nikuhakikishie kifo chako kinaandaliwa tayari, kiko kwa process. Siku ndio bado haijafika. Siku ikifika utakufa, na atakuua kwa njia ya ajabu sana. Muulize mwenzako, umewahi omba nife? Mwambie umewahi jiombea ufe? Muulize umewahi mwambie Mungu niondoe? Nataka nione mikono ya watu wachache ambao wamewahi omba maombi, wamechoka na maisha, wana uchovu, akafika mahali akamwambia Mungu nisukue mara moja niondoke duniani. Weka mkono juu. Mkono moja, mikono mbili, mikono tatu, mikono nne, mikono tano, mpaka Jessica mtoto mdogo aliambia Mungu amsukue. Hiyo ni kali. Mikono nane, mikono sita. Na kuambia leo nyinyi mliomba mufe, tafadhali muje niwaombee nifute hayo maneno. Hata uliomba ufe. Pema ili kifo chako kiondolewe. Bado akijairishwa, si uliomba? Si uliomba ufe? Akijairishwa ni siku haijafika. Mungu anangojea upate watoto wawili watatu na kamoja kale katabeba katatembea kama wewe. Ukimaanisha sasa anakuja na kugonga. Ndugu wengine wakijua mwenzao amegojeka, badala wamsaidie na maombi hata hela, wanataka afe. Na kuambia, na ile siku anakufa wanajuanga, ndio wanaanza kuja kumuona ili afe mikononi mwao. Akifa wanamwacha mle watu. Alikuwa na nini? Alikuwa na kasamba hapa, akaunti yake iko na kaela, ako na nini? Hayo ndio mambo yanaanzanga pale. Ukae ukijua siku utagojeka, ndio utajua kama ndugu zako ni ndugu zako. Tuko pamoja jamani? Uwe mwangalifu sana na wao wakati mwingine. Wanataka ufe kabisa usiwe duniani. Watu wako wengi wanaopinga. Hata kuna mwingine anaomba mwanaume akufe ili achukue mke wake. So mwanamke huyo anajiombea sana mume wake. Hey, Bwana asifiwe sana. Unafikiria hatujaomba tukiwa duniani? Tuliombanga. Yeah. Tuliombanga kama hatujaokoka. Nasema huyu mwanamke, huyu mwanaume angekufa huyu. Aki Mungu huyu mwanamke anachukua kesho yake. Ukisema aki Mungu, kuna miungu duniani inayojibu maombi ya haraka. Ikikuta mwanaume hajaokoka, hajakaa na Mungu, anagongwa anakufa. Na jamani anakuambia pole sana. Ile pole ile jamani mnakupatiana. Kule kukumbatiana joto linawaka. Nikisawa kana mimi usijali, I will take care for you. Nitakuhudumia, nitajali. Na anaanza pale pale kabla jamaa hajazikwa. Kitabu cha maombi yanayoomba duniani wewe. Kuna mtu anasema katibu akishindwa tu kumsukua Naomi, mimi napita naye. Juzi nilimwambia, maana nilisikia wakisema mahali. Tulikuwa mahali na mke wangu, vijana wakaanza kuongea.
Nakwambia unasema hakuna amepata kabiti kazuri. Hii, akisileki kidogo tu. Mimi naingia napita na naona. Naomi sema siachiliwi. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka wewe. Ni wangapi wako tayari kutua mizigo leo? Mizigo, mizigo. Sema mzigo leo natua. Kwa jina la Yesu. Leo natua mizigo. Leo tunatua mizigo. Unajua?